Okay. Mkoma kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, tumeshuhudia mchezo, labda tuambie nini ambacho pengine kinaendelea na hali halisi ilikuwaje hapo uwanjani?
Katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans wameibuka na ushindi wa mabao 4-0 na hivyo kufunga mwaka 2021 kwa 4G, kitu ambacho wengi wao hawakukitarajia, lakini wamekuja kuiona Young Africans ikipata ushindi huo mnono mabao mengi katika dimba la Benjamin kwa siku ya leo. Nipo na Tobias Sebastian, mwandishi wa habari za michezo kutokea Mwana Sports. Dakika 90 umeziona Young Africans wanaofunga mwaka kwa idadi ya mabao mengi ambayo hawajawahi kufunga mabao kama haya kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara.
Ya, ni rekodi ya aina yake. Ukiona Yanga ilivyokuwa msimu uliopita na Yanga msimu huu katika kila eneo linazidi kuimprove. Ukija kuna hayo matokeo ambayo umetoka kuyazungumza, kwa mara ya kwanza tangu season imeanza Yanga wanapata ushindi wa mabao 4-0, lakini si mabao tu, ndani yake Yanga wamefanikiwa kucheza vizuri katika maeneo mengi, vitu ambavyo season iliyopita tukiviona. Leo Yanga ina process, angalia aina mabao ambao walifunga, unaona kabisa hili bao linaenda kufungwa, watu wana create nafasi, watu wanacheza mpaka bao linaenda kufungwa. Hakukuwa na hicho kitu kwenye season iliyopita. Improvement ya pili, angalia leo kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekosekana kwenye kikosi chao. Amekosekana goalkeeper Djigui Diarra, ameingia Abdulwahab Msheli. Angalia performance ambayo ameonyesha, ingawa hakupata mashambulizi ya mara kwa mara, lakini yale machache ambayo ameyapata ameonyesha performance bora. Hakuna Juma Shabani leo, hakuna Kibwana, hakuna Bryson. Yanga amecheza vizuri. Maingizo ya wachezaji wapya ambao wamepata nafasi kwenye kikosi pengine kuanza kwa mara ya kwanza wamefanya vizuri. Performance ya Zawadi Mauya well, hauna mashaka katika eneo hilo. Lakini pia wale wachezaji ambao wamekuwa wakicheza kwenye timu mara kwa mara wameendelea ku maintain status ya performance zao bora. Mwangalie Khalid Aucho, mwangalie Fiston Mayele, angalia performance ya Juma Shabani, angalia performance ya Dickson Job, Bakari Mwamnyeto. Pasina shaka kwamba Yanga season hii imebadilika katika maeneo mengi, na ndio hiki ambacho kinaenda kutoa wanaenda kukitoa uwanjani. Kwangu, kwa performance hii ambayo ameonyesha Yanga, improvement hii ambayo ameonyesha Yanga katika mchezo huu wa leo, Yanga itakuwa bora zaidi hasa kwenye mechi ambazo zinafuata.
Nikushukuru sana Tobias.
Asante.
Bwana Ramazani Elias pia ni mwandishi wa habari za michezo. Kuna tukio ambalo limetokea baada ya bao la 4 la Aucho, mwalimu akamwamsha haraka haraka Sure Boy hata bila kupasha kuingia uwanjani kuchukua nafasi ya mtu, na ameingia kwa nafasi yake kwa muda ambao amecheza, bila shaka amecheza vizuri na ameonyesha kwamba kuna kitu anakwenda kukiongeza Young Africans.
Yes, hiyo ilipaswa kuwepo tangia mwanzo hata kabla ya labda angepasha au asipasha, lakini kwa vile ni mchezaji mpya wa Yanga na ni mchezaji ambaye kutoka kwenye timu kubwa, ukiangalia kama Azam timu kubwa, ni mchezaji ambaye alihitaji kutambulishwa, lakini baada ya Yanga kupata bao la 4 wakaona wamemaliza kazi. Kwa hiyo haikuwa na haja ya Sure Boy kuanza kupasha kuingia ili hali washabiki wanamsubiri jukwani. Kwa hiyo jambo lilifanya mwalimu Nasreddine Nabi kumuinua muda ule ule na kumuingiza uwanjani, alitaka kumtambulisha kwa mashabiki zake au mashabiki wa Yanga ambao walitamani au walikuwa na kiu ya muda mrefu kumuona Sure Boy akicheza ndani ya jezi ya Yanga, na ameingia kama umeona, amegusa mpira mitatu, lakini wakati anaingia mashabiki walishangilia kwa shangwe wakiamini kuwa wamepata mchezaji ambaye walimuota au walimtamani kwa siku kadhaa zilizopita.
Nikushukuru sana Ramazani Elias.
Shukrani sana.
Bwana Alex Lwambano, ukiachana hilo pia mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba hii leo amekaa sehemu ambayo wanakaa mashabiki, na nimepata nafasi ya kuzungumza naye ni kwa nini yupo sehemu ya mashabiki kutokana na nafasi yake aitakiwa akae sehemu ya VVIP katika mchezo wa hii leo, lakini hizi ndizo ambazo zilikuwa sababu zake.
Siku hizi napenda kukaa na wananchi, nasikia mengi pale, yaani ile eneo nikikaa pale nasikia mengi, na sio hii si burudani bwana, na enjoy tu, na enjoy watu wakikaa pale.
Labda wengine wamekuwa na maswali ni kwa nini mheshimiwa anakaa huku baada ya kukaa VVIP?
Kwa nini nakaa pale? No, si, uwanja mmoja naweza nikakaa popote, sio lazima nikakaa kule kwa wakubwa. Sababu mimi ni mwananchi, na mwananchi najua ni watu wa kawaida, si unajua mimi tena sipendi kujikweza.
Bwana Alex Lwambano, kwa kile ambacho wamekizungumza walimu, basi tutakwenda kukisikia kwenye platform zetu nyingine kupitia Clouds FM. Mimi kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Nasibu Mkomwa, na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.